Baba, mimi niko vizuri kaka, bashemeji. Mimi niko vizuri kuliko jana na juzi kaka, nipo kani Riado. Yaani nilikuwa nasubiri siku ifike nikiwa mzima wa afya. Na ni kweli Mwenyezi Mungu anibariki kaka, siume hata sehemu kaka. Niko vizuri kweli kweli. Yaani mimi rais wa Tanzania mpaka najiuliza kikosi cha mabilioni ya pesa cha Yanga kinafungwaje na wale Stakers. Nimekuja kuwafuatilia historia zao. Ni kijuzi kitimu kilichozaliwa juzi juzi. Nimeangalia kinafanyaga kazi gani kule nchini Malawi. Kazi gani? Kumbe wavuvi wa Kambale. Yaani wewe wavuvi wa Kambale kaka. Sasa mimi nikawa najiuliza nafungoje na wavuvi mimi wavuvi wa Kambale mimi. Sasa kumbe kule inawezekana alitumia ukinyemba. Sasa huo ukinyemba leo nipo kamili garo na mashine kama zote. Nina AK47, alafu nikiona mmepotea siwaoni vizuri vizuri. Baba niko na darubini, nikiona tazama wako sehemu gani, nikiona kwenye darubini napo sione vizuri vizuri na mambo ya kunyemba, maana kuna kufinyana kwa utamu yeye.
Watazame shemeji.
Baba nagonga tu kwa babu.
Goli ngapi humo?
Baba nagonga hapa na baba naziona tano, mimi naziona tano leo.
Goli ngapi shemeji?
Nahitaji kuzoa mabilioni mahela ya mama milioni 25 lazima nizoe kaka, kwa sababu tumeona ule mfunga madishi jana akashinda 7 kwa anatupigia kelele. Sasa tumwambie Mpemba na mpira wapi na wapi, yule ni sawasawa. Azam kapita kwenye mkorosho kwa kutana na Dodo kaka, ila na yeye mwenyewe kaweka historia, kwa sababu Azam nikiwavuta picha kwenye ligi ya mabingwa sijawahi kuona, au kwenye kombe la kafu sijawahi kuona anaingia makundi. Jana ameweka historia na tunasema karibuni komeni. Sasa tunasema kwenye msafara huu wa mamba hata kenge wamo, tunasema kila mmoja abebe mzigo wake. Sasa huyu steka sasa naye nizuia mimi, maana wahenga nakwambia au wachambuzi au waandishi habari wanasema sijui katanguliza mguu mmoja. Sasa unapoweka mguu hivi, mguu mmoja, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Sasa mimi nitakachokifanya mimi sinatokea huku nje sasa. Mimi nakamata mguu wa nyuma unavuta unapeleka nje huko. Eh bwana, mechi imeisha hii kaka. Eh bwana, kwanza atajuta kumkaba muuza visu. Wewe mwenyewe unajua shemeji, ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Wewe ukashangaa siku kwa siku nakatiza kiwambani mwa muuza visu. Bwana, naona huyu kaja nyumbani. Eh bwana, nitakachomfanya nakwenda kumkunguta kama ng'ombe. Kaka, mimi askari nilojeruhiwa. Sasa sikufa, niwaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Eh bwana, huyu hapa nani? Silva pekee mvua samaki baba, nitakachomfanya na kuweza kumburuza kama ng'ombe. Baba, mechi imeisha hii. Nahitaji niingie hatua makundi. Na hii mechi tumeitazama kwa kina. Ni ya umuhimu kiasi gani? Maana ndio mechi ya mwisho hii. Tukasema no viingilio, toa viingilio huko. Viingilio vitapatikana kwenye ligi kuu na mechi zingine huko. Hatua makundi ndio muhimu zaidi. Kama kuchanga, sio mashabiki tuna uwezo bwana. Nachangaga kwa klabu nachangaga kwenye tofauti ubingwa mpaka milioni 200. Ngoja tutangulize kwanza timu yetu yaingia hatua, maana katika timu ambayo inatutia pressure mpaka sasa hivi ni kuingia hatua makundi. Na sasa watoto muda napiga kelele wa viumbe. Walikuwa na sumu mwilini hawa viumbe wanasema, yaani unaweza kusema kanifunga yeye vile.
Watoto wa Mudi wanasema kwamba eti yeye mpaka mwachie bure ndio mnakuja mnajitokeza.
Ninakwambia hivi, watoto wa Mudi kama wapendi vya bure, humu ukiangalia humu mbona wenyewe wamo. Kama bure ni dhambi, mtoto wa Mudi amekuja kufanya nini? Watoto wa Mudi, mimi nikwambie kitu ndugu yangu, hata watoto wa Mudi wanapenda vya bure. Kwa sababu kama upendi vya bure, basi mwachie huyu anayependa bure, au wewe umekuja kufanya nini kama upendi vya bure? Sasa unajua siku zote sio kila anayecheka au anaelia ukajana na furaha. Mwingine anaugulia ndani kwa ndani, analia machozi, anashirika ndani kwa ndani. Sasa hata kule kwao kumbe anatamani vitu vya bure. Sasa bosi wao yule hana hela. Sasa wale wapo kama kausha damu, bosi wao anakamua mpaka 200. Kwa hiyo hata wao vitu vya bure wanapenda. Sasa kama upendi wewe mkuja kufanya nini? Huyo kwa Mkapa na mwenyewe yumo. Kwenye msafara ukiangalia yeye mwenyewe yumo. Yesu na mechi yake kesho. Leo mkuja kufanya nini? Sasa hii shughuli baina ya Yanga dhidi ya Simba, huu ugomvi kati ya Yanga na Simba. Haya, wewe mtoto wa Mudi umekufanya nini kama upendi vya bure? Kwa bure si dhambi. Hivi unamwona mwenzao anashirikiana yupo kwenye mizambi. Wewe unaenda kwenye dhambi. Haya, yeye mwenyewe anapenda vya bure. Ile timu kausha damu ya ukoo ile, babu, shangazi, mjomba, dada, mdogo mtu. Kwa hiyo ile timu ya ukoo, na ndio maana vitu vya bure kule hamna. Sasa tuambie kama bure wewe inakuuma nini? Sisi wenyewe ni timu yetu haituumi. Wewe unaumia nini? Unaumia ukiwa wapi? Unateseka ukiwa wapi? Kaa nyumbani kwako basi kama unaumia. Yeye mwenyewe yumo. Sasa tuambie jana GSM kwamba tunaendaje kuangalia mpira Winome bila kula? Mwambie lete basi hata gudulia moja la nani la ubwabwa. Baba, kuna sufuria la ubwabwa ndani, pilau lipo ndani.
Exclusive ya shemeji.
Mwambie watoto wa Mudi pilau lipo huko bosi, sio kuna mbambamba mjini. Wewe ukisikia bosi haozi, unaona kwa bosi tajiri. Hana mbambamba, ukifa uozi. Unaikumbuka hiyo nyimbo? Baba, leo kuna maji, kuna juisi za bure.
Nyie tu.
Watoto wa Mudi anaweza wapi hayo mambo? Kwa sababu naambiwa mtoto akufikia na mtoto mzawa, mtoto mzawa anadeka, mtoto akufikia shauri kona anadeka. Mtoto wa Mudi, mtoto akufikia hawezi kudeka. Si unaelewana? Kwa hiyo mtoto wa Mudi wale watoto akufikia. Sasa yeye kama hapendi vya bure, amekuja kufanya nini kwa Mkapa? Sasa subiria kesho. Au Azam anaonyesha mpira huko. Sasa kaangalia kwenye mabanda umiza, amekuja kufanya nini? Hata mwenyewe anapenda vya bure. Ndio unaona hata tukiandaga supu kule anakuja. Sasa leo ni vita kati ya Pacome wa kwetu sisi na yule anaitwa Mchizi nani aliyojifananisha na Pacome, Mchizi Vunga. Sasa mimi bwana shemeji sijawahi kumuona Chizi anacheza mpira. Sasa yule Chizi Vunga leo ni siku ya kwenda kumchukua na kumpeleka kwenye majalala kwamba bwana Chizi ukaa huko.
Jauzi tumemwona anashangilia uwanja wa ndege hapana, anacheza. Anafurahi. Kigoli kimoja. Kigoli kimoja, mtoto sio mtoto. Shetani anamtaka mwenyewe, anamtaka Mungu anamtaka, sijui mchana anamtaka. Sasa yule mchezi vunga amefurahia jana. Unaambia siku zote ukimwona mtu anarukaruka sana na kudance dance na kufurahi, huyo ana dalili zote za kufa.
Shemeji, hapo hapo tumeona kwenye mazoezi Clement Mzize naye ameweza kupasha na timu. Pengine tutegemee kwamba leo Mzize ataanza.
Kwanza nitafurahi sana nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, moja kati ya mdogo wangu kutoka Iringa, steka la kimataifa. Watu wamekuja kumwaga miela, lakini Clement Mzize amekataa ofa zile katu katu. Moja kati ya watu waliokuwa wanaisukuma ile dili kwamba ondoke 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 ni watoto wa Mode, lakini Clement Mzize akasema nilikotoka na nilipo nimepiga hatua kubwa sana. Mwisho wa siku alipobaki hakuna mtu aliyeumia kama watoto wa Mode, mpaka Mzize akasema sasa nimebaki mimi, nimebakia mimi Yanga, unaumia mtoto wa Mode. Why? Yule pale kabaki. Sasa wale watoto wale walimloga wale, walimtupia ukinyemba. Kwa mechi moja kutoka wiki ya Mwananchi, nikivuta kumbukumbu zangu sidhani kama kuna mechi yoyote kacheza hapa katikati hapa. Watoto wa muda wameutupia ukinyemba yao yao kwa mpaka leo. Msimu uliopita alicheza mechi kadhaa kadhaa, mpaka sasa hivi alitambulisha tu kwenye wiki ya Mwananchi, mpaka leo mechi haijui. Lakini watoto wa muda wale na mambo ya ushirikina, watu wa ukinyemba. Sasa wale wakuruka nao. Sasa wale nani wale Silva wamekatiza pale Iringa, uchawi wote umebwagiwa pale Iringa, umebwagiwa pum, umeshuka pale. Sasa leo watu weupe kama sasa kama Clement Mzize atakuwepo, wale jamani, hicho wagundua mimi, wale unapowashambulia wanajaa sana kwenye penalty box. Sasa kwenye penalty box pale inatakiwa upate mtu mjanja mjanja. Kuna mchezaji mmoja alikuwa Morrison, ukimpata mtu kama Morrison kwa jinsi anavyojali ile, anakwenda anajiswaka mle mle katikati, kwa sababu pale ukijiswaka wale sio lazima atakupangusa. Sasa ukija kudondoka kwa kapu, baba penalty hiyo kaka. Sasa leo kama Clement Mzize atacheza, baba leo naona goli 5. Alafu na kwenye mechi ile nimemwona Mohamed Salah kucheza. Na hisi nitakuwa nimeshakuacha kwenye matano. Unamjua Mohamed Salah?
Mohamed Salah Shabalala huyo.
Mohamed Salah, kumbe unamjua wewe uko vizuri shemeji. Sasa Mohamed Salah kama leo atacheza, baba leo naziona goli 5 leo. Nimekwambia leo aishi mpaka aishe na kuisha kwenye saa 11 mpaka saa 1. Mpaka saa 1 Silva nishamburuza nje, baba nakwenda kumdunda kama ngoma mimi. Nitamkunguta, nitamgaragaza. Kelele mwisho Malawi, ukija Tanzania ukuta Yanga anacheza, anapepea.
Shemeji, mfumo wa Romain Folz center half alikuwa anaanza na Andambwile pamoja na Dumbia. Pengine tutegemee leo center half kuna mabadiliko yoyote ambayo tukayaona Andambwile akaanzia nje, au labda wewe kwa mtazamo wako unaonaje mfumo wa leo?
Kwenye msimu ule wa Andambwile naweza nikasema Romain Folz mwenyewe labda sielewa matakwa yake. Naye ni mchezaji vile vile. Ile inategemeana kwamba watu waliokuwepo pale pale wakina nani. Na ndio maana ukiangalia hata Pacome wakati yupo muda alikuwa na perform vizuri, alikuwa na wachachafe sana, alikuwa anapanda sana kule juu. Lakini alipokuja kumharibu baada ya kumtoa muda. Na ndio maana hata goli lenyewe ukiliangalia vizuri vizuri, baada ya kutoka muda Yanga yote ikapwaya, yule mchizi vunga ndo akaanza kupanda. Sasa basi mistake aliyofanya ilitakiwa kwanza alivyomtoa kwanza, alivyomtoa huyu muda, ilitakiwa muweke Duke Abuya. Duke Abuya unajua yule namba zote anacheza, anapanda, anashuka, anakwenda winga, yani yule kasola namba ya kipa. Sasa amemtoa yule, akaja akamuingiza, kuna mchezaji alimuingiza pale Yanga yuko. Sasa kuwa bado hajafiti kwa sababu akuwa anamchukulia kama nani? Kama yule dokta nani Alidi Aucho.
Subscribe Miujiza TV.